Kufikiri kifo chake Yesu alivyoteseka kwa ajili yangu, alitemewa mateke, aibishwa, ili nipate okolewa. Bwana wangu ninashukuru, Baba yangu ulinipenda, niliyekuwa mdhambi, ukafa mimi niokoke. Ombi langu Bwana Yesu nikumbuke katika ufalme wa Bwana. Ombi langu Bwana Yesu nikumbuke katika ufalme wa Bwana. Bwana wangu ninashukuru, Baba yangu ulinipenda, niliyekuwa mdhambi, ukafa mimi niokoke. Ombi langu Bwana Yesu nikumbuke katika ufalme wa Bwana. Ombi langu Bwana Yesu nikumbuke katika ufalme wa Bwana. Ushindi wetu wote watoto wake uko pale msalabani. Yeye alivyosema kuwa imekwisha, alikamilisha wokovu. Bwana wangu ninashukuru, Baba yangu ulinipenda, niliyekuwa mdhambi, ukafa mimi niokoke. Ombi langu Bwana Yesu nikumbuke katika ufalme wa Bwana. Ombi langu Bwana Yesu nikumbuke katika ufalme wa Bwana. Bwana wangu ninashukuru, Baba yangu ulinipenda, niliyekuwa mdhambi, ukafa mimi niokoke. Ombi langu Bwana Yesu nikumbuke katika ufalme wa Bwana. Ombi langu Bwana Yesu nikumbuke katika ufalme wa Bwana. Wewe umemchagua nani ndugu? Uamuzi ni wetu hivi leo.
Katika ufalme wa Bwana. Ombi langu Bwana Yesu nikumbuke katika ufalme wa Bwana.
Jamani, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha yangu kwamba nimewaona tena katika siku ya leo tunapokuwa na mjadala mwingine juu ya kwenda, nitakwenda nikimsubiri Yesu. Na leo tutaangalia moja ya visa vya kweli ambavyo vimetokea ambapo Yesu alitaka kuwapita wale wanafunzi wake. Ni moja ya visa ninavyovipenda katika Biblia na hivi huvisoma mara nyingi. Nafurahi kuwaona katika mchana wa leo. Ikiwa ningekuwa nina wapanga, ningewapanga kwamba hema hili hapa lisikose watu ili niongee na watu ninaowaona. Ninajua sauti yangu inasikika, lakini huwa ninapenda kuona nyuso zenu pia. Kama tu ningekuwa ninahusika katika wapangaji, ningewaambia wale waliokaa pale wasogee kwenye hema hili ya mbele hapa. Ningewaambia wasogee mbele hapo. Na kama tu ningekuwa ninaweza kuwaambia, ningewaambia wafanye haraka wasogee mbele, na walioko nyuma kule nao ningewaambia pia lile hema la mwisho lile, ningewaambia wasikae pale, na labda salama itakuwa kuondoa viti pale ili waweze kusogea, kwa sababu kuna jaribu la kwamba wana masikio mazuri, kwa hiyo wanapenda kukaa mbali, lakini na mimi napenda kuwaona na furahi kuwaona, na nimekuja kwa ajili yenu. Kwa hivyo ningewaambia wasogee mbele ili waweze kukaa mahali ambapo nitakuwa ninawaona kwa uzuri na inapendeza katika wingi au uchache. Na mimi sijali kwamba watu ni wengi ama ni wachache, najali kwamba wale waliofika nikae nao tuweze kuongea nao. Mhubiri mmoja alikuwa mwanafunzi kwenye chuo cha theolojia, na ilikuwa ni kozi huwa anaita homiletics ama sayansi ya kuhubiri. Na sasa alikuwa mwalimu anawafundisha kuhubiri, lakini akawaambia wafanye mazoezi, na mazoezi yale walienda kufanya wakati fulani porini, na waliambiwa nendeni mkahubiri kule porini, alafu fanye mazoezi ya jinsi utakavyoanza. Na hakika mwalimu asingewafundisha kuambia mwanze kwa kuambia watu wasogee, lakini basi akawafundisha akawaambia mtaanza hivi, mtahubiri hivi, baadaye mtatoa wito. Na wale wa vijana wakawa wanakwenda porini wanahubiri na wanafanya mazoezi. Sijui kama kuna mtu ambaye amewahi kufanya mazoezi ya kuhubiri porini. Sijui Pastor Mabula kama umewahi kufanya hayo mazoezi. Yalikuwa mazoezi maarufu sana, watu wanakwenda wanahubiri porini. Sijui waimbaji pengine ninyi mmewahi kuimba porini na kufanya mazoezi. Nafikiri mmewahi kufanya, sio? Mmewahi kufanya, ndio. Na ndio maana mnakuwa waimbaji wazuri. Kwa hiyo walifanya mazoezi ya voice culture, sauti inakwendaje na hivi wanafanya mazoezi jinsi ya kutoa sauti, lakini yule mhubiri yuko porini peke yake, hakuna mtu. Lakini akafika mwisho akatoa wito.
Wanaomkubali Yesu Kristo waje sasa. Akawaita, kaita watu waje wanaomkubali Yesu Kristo. Na wakati anamaliza, anaanza kutoa mahubiri, anatoa wito, anatoa wito, katikati ya wito akaona kababu fulani kanatokea, kanakuja kutokea porini kwenye vichaka. Ingekuwa wewe ungefanyaje? Yaani ni afadhali ukimbie bana. Sasa kababu fulani hivi kanatokea porini, na wewe ulikuwa unaita, lakini ulikuwa unaita tu kimazoezi na namna ya kuita, na sasa anashangaa babu fulani amekuja. Ngoja niwaambie, wakati mwingi tunapokuwa katika mikutano hii, si wale tu walioketi katika viti tunaowahubiria, wako wengine wanaookolewa walio nje ya viti. Kwa hivyo unapohubiri, unapoimba, usijali ni wangapi wanaosikiliza. Huwajui wanaosikiliza ni wangapi. Wako ambao wanaweza kukata shauri wakiwa pembeni, ambao hata hukuwaona. Kwa hiyo waimbaji, msikate tamaa. Hii ni Gezaulole, Geza Olole, Geza. Na kwa hivyo Geza iko namna hii, na iko na watu wachache lakini wenye viwango vya juu kabisa vya kumtumikia Mungu. Wako standard, watu wa juu kabisa wa viwango vya juu. Nilikuwa naangalia pale, sijawahi kuona, sikumbuki mimi mahali ambapo nimewahi kuona mahali pa kuchukulia picha pameandikwa chukua picha hapa. Chukua picha hapa. Yaani mahali pa kuchukulia picha. Hii utaiona hapa Geza tu. Wengi utakuta mahali panapoandikwa usipige picha hapa. Lakini hapa kuna mahali pameandikwa piga picha hapa. Hata mimi baadaye nitaenda kupiga picha pale bana. Wamesema eti tupige picha. Semeni amina. Yaani pametengenezwa alafu wanasema piga picha hapa. Kwa hiyo nitapiga picha pale walipotengeneza, alafu nitapiga picha moja ya pale panaposema piga picha hapa. Hapo. Yaani hapo paliposema piga picha hapa, mimi nitapiga picha hapo hapo. Maana sasa pameelekezwa. Kwa hivyo tunashukuru sana watu wa Geza kwa kuwa na maandalizi ya kambi hili, licha ya uchache wenu kuwa na kambi hili, kambi la maana sana. Mchana wa leo somo letu linasema akataka kupita. Tunasoma katika Injili ya Marko sura ya 6. Sura ya 6, na nitawaomba wote tusimame, wote tusimame. Wote kabisa tusimame. Marko sura ya 6. Nitasoma mstari wa 45 kuelekea wa 51. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani watangulie kwenda ng'ambo hata Bethsaida, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Hata ilipokwisha kuagana nao, akaenda zake mlimani kuomba. Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata ilipopata kama zamu ya 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita, akataka kuwapita. Nao walipomwona anatembea juu ya bahari, walidhani ya kuwa ni kivuli, wakapiga yowe, kwa kuwa wote walimuona wakafadhaika. Mara akasema nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. Akapanda mle chomboni walimo, upepo ukakoma. Upepo ukakoma. Hilo ni neno la Bwana. Hilo ni neno la Bwana. Semeni amina. Hilo ni neno la Bwana. Basi mnaweza mkaketi. Mnaweza mkaketi. Nimegundua hii ni nzuri zaidi kwa sababu unaweza ukaendelea, mwingine akapitiwa na usingizi, lakini alikuwa amesimama akasikiliza. Na zamani nilikuwa na shida na watu wanaolala kanisani. Siku hizi sina shida. Hujui mtu amelalaje. Mwingine kichwa kimemuuma usiku kucha. Mwingine ana kila mahali anapokuwa ana madeni. Madeni ya vikoba, madeni ya M-Pesa. Yuko mtu hata ukitaka kumtumia pesa kwamba ngoja kidogo usitume kwenye hii namba. Hii namba ina mkopo. Kwa hiyo ukituma inakwenda.
Kwa hivyo kuna mtu ambaye akila mahali madeni, madeni, madeni ya Tigo Pesa, madeni ya M-Pesa, madeni ya Halo Pesa, madeni vya vikoba. Siku za vikoba hajafanya marejesho, ana madeni, madeni ya benki, madeni. Sasa mtu wa namna hii akija kanisani akilala kidogo, mwache alale. Kwani atalala wapi kama sio nyumbani kwa baba yake? Hapa ndio hakuna uchokozi uchokozi, hakuna madeni, ni analala kidogo alafu anaamka. Ila saa ya kuondoka mradi tuondoke naye, asikae hapa tu wakati tunaondoka. Kwa hivyo mimi sina shida. Zamani nilikuwa napata shida kidogo, hivi huyu analalaje? Tunaongea habari za mbinguni na yeye analala. Kama analala hapa kanisani, muache alale. Angeweza akaenda kulala baa, sasa ingekuwaje? Si afadhali alalie kanisani? Kwa hivyo afadhali ulalie kanisani. Kwa hiyo mchana wa leo katika Marko sura ya 6 kuna mambo machache ambayo napenda tuyaangalie. Maisha ni safari, lakini safari iliyojaa tufani nyingi. Na tufani ambazo zinatajwa hapa ni tufani za nje. Maana Biblia inasema mawimbi yaliwapiga, pepo zilikuwa za mbisho. Lakini yako mawimbi mabaya zaidi ambayo haya hupiga kwa ndani, hupiga katika mioyo ya watu. Mawimbi haya ni mabaya sana, maana hata hivyo mara nyingine huna mtu wa kumwambia juu ya mawimbi yanayopiga kwa ndani. Anaweza kuwa ni Mkristo, unamuona anasafiri katika safari ya Ukristo, lakini mawimbi yanapiga na ni makali. Tufani ni kali na inapiga kwa ndani, inapiga katika moyo. Hana furaha, hana amani. Wako watu ambao hawana amani katika dunia hii, na baadhi wanaweza kuwa hata ni matajiri wakubwa, lakini hana amani moyoni, hana furaha katika moyo wake. Mawimbi hayo na tufani hiyo ni mbaya zaidi kuliko tufani ya nje, tufani ya moyoni, tufani ya utulivu wa mawazo. Wako watu hata tukisema tuombe maombi ya kimya kimya, yeye hata hawezi kuomba. Anafikiria shida ile na shida ile na shida ile na shida ile mpaka mwisho unaisha. Yaani hawezi kuorganize mawazo. Rafiki yangu mmoja, kila tunaposema tuombe ombi la kimya kimya, alikuwa amezoea kunong'ona. Anaongea baba Mungu, baba, baba, baba. Sasa nikamwambia, sasa si tumeambiwa tuombe kimya kimya? Akasema mimi siwezi kuomba kimya kimya. Nikijaribu kuomba kimya kimya, ninaondoka, mawazo yanaondoka, yanaenda kwingine. Siwezi kufanya tafakari, siwezi kuwa na concentration, siwezi kuwa na utulivu. Mawimbi ya moyoni, mawimbi ya kwenye familia, mawimbi ambayo hata wakati mwingine tunasema huyu ni rafiki yangu sana, hatufichani jambo, lakini ukweli ni huu, tunafichana yote. Mawimbi kati ya mwanamke na mwanaume, wanalala chumba kimoja, kitanda kimoja, lakini yako mambo hawaambiani. Mawimbi yanawapiga, mawimbi yanawapiga. Kila mmoja anahangaika kivyake, kila mmoja anahangaika kivyake, mwingine anahangaika na simu zake, mwingine yuko kwenye Messenger, mwingine yuko WhatsApp, mwingine yuko wako kitanda kimoja, lakini wanapigwa na mawimbi. Marko 6 mstari wa 46 anaeleza juu ya kisa hiki, na Biblia inasema mstari wa 47, na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yu peke yake katika nchi kavu, katikati ya bahari. Nashukuru sana kwamba Yesu akiwa pale mlimani aliwaona wakiwa katikati ya bahari. Tunaye Yesu anayeona katikati ya bahari. Sijui bahari yako, lakini namjua bingwa ambaye anaona katikati ya bahari, katikati ya bahari. Biblia inasema ilikuwa ni jioni. Na ninapoongea hapa nafahamu tuko jioni. Jioni katika masuala ya siasa, jioni katika uchumi, jioni katika jamii.
Tuko jioni, na jioni kuna mambo yanatokea. Biblia inaeleza ya kwamba aliwaona wakitaabika katikati ya bahari. Na Biblia inaanza kusema akawalazimisha wapande katika mashua. Bila shaka walichukua muda mwingi wakitafakari kwa nini tuondoke. Unajua, ndipo tu Yesu amefanya miujiza, ameponya wagonjwa, ndipo tu Yesu amewalisha wenye njaa, ndipo Yesu amewafanya wasioona waone, vipofu wapate kuona, viziwi wapate kusikia, walio na matatizo ya kutembea wapate kutembea. Yesu amefanya miujiza. Baada ya miujiza hii akawalazimisha wapande katika mashua waende zao. Na baadaye Biblia inasema akawaona katikati ya bahari. Nashukuru sana Yesu kwa sababu anaona katikati ya bahari. Unajua mimi sipendi sana usiku. Ilikuwa ni usiku sasa. Biblia inasema yapata zamu ya nne. Zamu ya nne ya usiku, ikiwa zamu ziko nne, basi zamu ya nne ni saa 9 kuelekea asubuhi. Kuanzia saa 12 mpaka saa 3, saa 3 mpaka saa 6, saa 6 mpaka saa 9, saa 9 kwenda asubuhi ndio zamu ya nne. Biblia inataja zamu ya nne. Zamu ya nne Yesu akawaendea akitembea juu ya bahari. Ninaona vitenzi kadhaa hapa, kama vitenzi vitatu hivi vinne hivi. Kwanza aliwalazimisha, mbili akawaona, tatu akawaendea, na nne akafanya jambo lingine. Huyu Yesu akawaendea, lakini akafanya jambo lingine, na cha nne akatembea. Viko vitenzi vitano katika sura hii. Sura hii mafungu machache yana vitenzi vitano. Cha kwanza akawaona, akawaamuru, akawaendea, akatembea, akataka kuwapita. Huyu Yesu anafanya mambo mengi. Na unajua Yesu ana mambo mengi ya kufanya. Kama utazubaazubaa atakupita. Hana mtu mmoja wa kuokoa. Ana mambo mengi ya kushughulika nayo. Hata hapa kwenye hili kambi, ukizubaa Yesu anapita. Wiki inakuwa imeisha na Yesu ameenda. Na wewe unaishia tu kusema na nilienda kwenye kambi hili lakini hukupata mabadiliko. Huyu Yesu Biblia inasema akawaendea. Lakini Biblia inasema, ina ripoti inasema akataka kuwapita usiku wa giza. Ikiwa ni lazima usiku, ni afadhali niwe na Yesu. Lakini usiku giza bila Yesu. Usiku giza bila Yesu. Katikati ya bahari. Mimi sipendi kuwa katikati ya bahari. Mimi niliwahi kusoma Morogoro na siku moja niliamua kuja Dar es Salaam, na siku ile niliyokuja Dar es Salaam ilikuwa siku ambayo ilikuwa siku mbaya sana kwangu. Nilipofika pale feri, zamani zile hakuna hii daraja ambayo tunavuka siku hizi, haipo ile daraja. Na kwa hivyo inabidi upitie hapo kwa pantoni hapo. Kwa pantoni. Na mimi kwetu ninakotokea hakuna mto, hakuna bahari, hakuna ziwa.
Na kuna korongo fulani linashusha maji wakati wa mvua milimani, huwa sisi tunaita mto, na watu wote wamekubaliana, hata wazee wanaita mto. Lakini kiukweli nilipoenda darasa la 3, la 4, la 5 hivi, nikasoma ramani, nikagundua hicho kitu sio mto, ni korongo. Korongo linaloteremsha maji kutoka mlimani linaitwa mto Ashi, na liko hapo mahali, na kwenye ramani halipo, na linashusha maji lakini sio mto. Siku hii nimekuja Dar es Salaam, ninataka kuvuka kwenda Kigamboni. Maana kaka yangu mkubwa amekuwa mwanamaji, amekuwa askari wa Navy kwa miaka yake yote mpaka amestaafu, na alikuwa Kigamboni miaka hiyo, na yuko Kigamboni maana ni mwanamaji, amesoma, amepelekwa kozi China, na baadaye alipelekwa India. Yeye ni kazi yake ni mwanajeshi wa majini. Kwa hivyo anakaa huko Kigamboni, na mimi nimetoka Morogoro, nataka nije kumsalimia, na ni jioni saa 12 hivi na nusu hivi ndipo niko ng'ambo ya pili pale, lakini bahati mbaya nikaambiwa pantoni haipo. Pantoni hamna, hamna. Sasa naenda wapi? Maana mimi ninakojua ni Kigamboni, sijui mahali pengine. Sasa nitaenda wapi? Wakati nashangaa shangaa nikaona vimtumbwi viko pale, vimtumbwi vya wavuvi viko pale. Wakasema tunachukua abiria, tunachukua abiria. Na mimi nami nikalipa pesa, nikaingia kwenye kimtumbwi kimoja. Ile safari ilikuwa ngumu sana. Kile kimtumbwi, na sidhani kama kimepitishwa na mamlaka za serikali kuvusha abiria. Yaani kile kimtumbwi kikaanza safari. Tunaenda Kigamboni. Na unajua pale mahali si mbali sana. Ni mahali kama pa dakika 10 hivi, kama 10 hivi, dakika 8 10 hivi, lakini zilitosha kunitoa jasho. Nikaingia kwenye kile kimtumbwi na tukaanza safari. Kimtumbwi kikapigwa, tukaanza safari. Torrrr, torrrr. Sasa ninaangalia huku ni bandarini, ninaangalia huku ni Zanzibar, ninaangalia sielewi chochote, ninaangalia ng'ambo huku Kigamboni. Orrrr, kikafika pale katikati ya bahari ikafanya tumbo likaanza kunikata. Sasa ninafanyaje? Nikauliza, hivi kuna mahali pa kwenda msalani? Nikaambiwa hamna. Kumbe kile kimtumbwi hakina mahali hata pa kujisaidia. Kwa hiyo tuko kile kimtumbwi sasa kikawa kinaelea, kinaenda kama kinaenda Zanzibar kidogo, kama kinarudi huku bandarini kidogo, kama kinaenda mbele kidogo, kama kimtumbwi kinaelea, kinaelea. Sasa hiyo haijanitisha bado. Baadaye kidogo nikaangalia, nikaona wale vijana wawili wamevaa bukta zao, wamevaa vitisheti vyao, mmoja anateka maji chini, anamwaga nje. Kile kimtumbwi kimetoboka, kinaingiza maji. Kwa hiyo anaingia bububu, anatoka, anamwaga na anachota, anamwaga na anachota, anamwaga na anachota, anamwaga na. Unajua maana yake nini? Kile kimtumbwi kitakapoachwa yale maji yajae, tumekwisha. Kwa hiyo yeye anateka, anamwaga, anateka. Sijui kwa nini aliacha kile kimtumbwi kitoboke. Na sijui kwa nini, sijui hata kama ndio staili yao ya kubalance vimtumbwi, kwamba kiingize maji kidogo ili kibalance kitulie, sielewi. Lakini naona anamwaga, alafu anamwaga. Na mwingine anagusagusa engine. Engine kama Yamaha hivi, anagusagusa engine. Nikataka kwa hivi, huyu kijana amesomea wapi marine engineering? Amesoma wapi? Chuo gani? Ame graduate lead. Maana kwanza ni mdogo, amemaliza lead shule huyu. Huyu kijana anagusagusa pale, anagusagusa. Nikataka kumwambia, wewe kijana, ulienda wapi kusoma? Ulisomea chuo gani? Wapi? Kijana anagusagusa pale, anagusagusa. Kimtumbwi kinaenda kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto. Giza linaendelea kutanda juu ya nchi. Nikatazama, kisha nikaona waliovaa viatu wanavua viatu wanaweka pembeni, waliovaa makoti majaketi wanaweka pembeni. Nikaona sasa hapa hakuna ujanja, na mimi wacha nivue viatu. Nikavua viatu na mimi nikaweka pembeni, maana nimeona watu wote wanavua na mimi sijui kuogelea, na mimi nikavua viatu pia. Baadaye nikasikia kile kimtumbwi kikaguswa tena, nikasikia tur tur.
Kikaanza tor, nikasema kama nikitoka kwenye kimtumbwi hiki salama, siingii tena kwenye vimtumbwi. Tor, tukamaliza safari. Nikatoka kama siku ya kwanza ni wa pili kutoka kukimbia, nikasema mimi siingii tena kwenye mtumbwi. Ngoja nikwambie, hali ilikuwa mbaya katikati ya mtumbwi. Ninamshukuru Mungu tulitoka salama. Ngoja nikwambie, ninamshukuru Mungu kwamba hata vile viapo niliondoa, maana siku moja nikajikuta niko Mwanza sasa. Naenda kubatiza kule Magu. Nimeambiwa niende kufanya ubatizo Magu. Ninafika Magu, pastor ananiambia sio hapa. Tukaenda mpaka mahali magari yakaishia. Akasema tunaenda kwenye visiwa vya Ijinga, tunaenda visiwani, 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 Kuna watu huko. Safari hii tukaingia kwenye lidude likubwa, lakini limekaa upande upande, kama sisi wote hapa linaweza kutubeba, sisi wote hapa linatubeba. Lile dude limekaa upande upande, nikaliangalia. Hapa pembeni kuna shemasi ananiambia, Pastor uwe na moyo mkuu, pastor uwe na moyo mkuu. Nikasema ndio, ndio, ndio. Sasa shemasi wajua akikutia moyo inabidi ukubali. Sasa pastor utafanyaje? Pastor uwe na moyo mkuu. Kaambia ndio, ndio na moyo mkuu. Pastor usiogope. Kaambia ndio, siogope, siogope. Tukaingia kwenye mtumbwi likaanza, tukamaliza safari. Tukaenda tukabatiza. Tulipoweza kubatiza tukarudi. Sikusema neno. Tuliporudi, tulipofika ng'ambo, nikamwambia pastor, siku nyingine siendi huko. Kama hao watu wanataka kubatizwa walete ng'ambo hii, maana nani amewatuma wakae? Nataka nikwambie, katikati ya bahari usiku giza bila Yesu. Katikati ya bahari bila Yesu usiku giza. Hii si mahali pazuri kuwa. Biblia inaeleza ya kwamba Yesu akawaendea. Yesu akawaendea akitembea juu ya bahari, anaenda kinyume cha nguvu za mvutano. Yesu akawaendea, Yesu akatembea, Yesu akawaendea. Biblia inaripoti inasema wakapiga yowe, maana waliona kivuli. Biblia inaripoti mstari wa 51, akaingia mle chomboni walimo, upepo ukakoma. Niko hapa kukuambia rafiki yangu, sijui mawimbi yako, sijui tufani yako. Wako watu wako na tufani sehemu za kazi, wako wako na tufani katika familia, wako watu wako na tufani katika masomo yao, wako watu wako na tufani katika mipango ya maisha. Yuko Yesu ambaye akiingia bahari inatulia. Huyu Yesu anayesema habari zake akiingia, huyu Yesu akiingia kwenye kanisa, kanisa linatulia. Yako makanisa watu wanapokuja kuabudu wanatoka wamekata tamaa, wamechoka kuliko walivyokuja. Yaani anakuja akisikiliza matangazo, akisikiliza hotuba, akisikiliza ile, anaondoka amenyong'onyea, anaondoka ameumia. Hata siku hizi kuna watu wanaanza kutafuta makanisa, anaenda kanisa hili kuabudu, akiona vipi anachagua, anaenda hili, anapima upepo kwamba hivi hili kanisa likoje. Kuna kanisa moja nilifika nikasema, hey, hili ni kanisa la kijeshi au la kimgambo? Maana ni hey, hey, so, yani watu wote ni wanakema kema humo ndani. Wako watu wanatafuta amani, wanatafuta amani, hawajui wataipata wapi. Ninataka nikwambie, sehemu za kazi wako watu asubuhi anaenda kazini kwa sababu ni lazima aende, lakini hakuna amani. Wako watu, ziko familia, wako akina baba ambao anachelewa kurudi nyumbani, maana akiwahi hajui mambo yatakuwaje. Mwanamke ni mkali, familia ni korofi, anatamani achelewe chelewe ili akifika kila mmoja amechoka, ni kulala tu. Ngoja nikwambie katika mchana wa leo, niko hapa kukukumbusha ya kwamba Yesu akiingia, Yesu akiingia kwenye kanisa, Yesu akiingia kwenye kwaya, Yesu akiingia kwenye familia, Yesu akiingia mambo yanakuwa shwari. Yesu alipoingia bahari ikatulia. Wako watu wamejaribu biashara, wengine wamefungua makampuni, wengine wana makampuni hewa, wengine wana makampuni hewa. Kuna watu wanakuja, pastor, nimefungua kampuni, nimeshaandikisha tayari kampuni, nina kampuni yangu, kampuni iko kwenye bahasha. Yaani kampuni iko kwenye bahasha, ana madocument ya kampuni lakini haijaanza. Watu wa namna hiyo nimekuja kuwaambia, Yesu akiingia kampuni itastawi.
Wako watu wameanzisha vibanda vya M-Pesa lakini hamna chochote. Vibanda vingi ukifika unakuta vibanda vimefungwa tu, kibanda kipo lakini hamna biashara. Wako ukiambia kibanda, ukimwambia mwenye kibanda nipe shilingi 10,000 hapo, anakuambia float hamna, kwa hiyo hamna 10,000. Yaani kibanda kipo. Wale ambao wana biashara hazijatoboa, nimekuja hapa kuambia Yesu akiingia biashara inaenda. Mchana wa leo huyu Yesu ndiye ninayemleta kwako, ambaye anatamani kuingia kwenye maisha yako, anatamani kuingia kwenye maisha yangu. Wako watu ambao hata akijitahidi kusoma, anajitahidi kusoma, lakini yeye ni kufeli tu, ni kufeli tu, mpaka amekata tamaa. Sasa mimi kichwa changu, sisi kichwa mimi, mwingine amekata tamaa, mwingine anasema mimi najua mimi sina akili tu kama baba yangu na sina akili tu kama baba yangu. Unamwambia kwa nini? Anasema mama alisema eti mimi sina akili kama baba yangu. Maana wako wa baba wa mama ambao ni wachawi kwenye nyumba zao. Anamwambia mtoto, wewe huna akili kama baba yako. Na mtoto ana register, anaandika kwenye kichwa, anasema mimi sina akili. Binti huyu alikuja ofisini kwangu akaniambia, Pastor, nimekuja hapa kukuambia shida yangu. Nikamwambia shida gani? Akasema mimi nimesoma mass communication, nina degree na nimefaulu vizuri, nimepata second class. Nilifanya field katika kampuni, akataja ile kampuni. Anasema nilipofanya field pale, bosi akaniambia mimi sijui chochote, sifai kwa lolote. Nikamwambia kwa hiyo? Sasa mimi pasa nimesoma degree nayo, lakini mimi sifai kwa chochote. Nikamwambia hufai? Na wewe unasema ndio hiyo pasa, mimi sifai. Wameniambia pesi yangu ya kuongea ni ndogo sana, kama ni kipindi kwenye TV labda cha watoto kwa shida, maana naongea polepole. Kwa hiyo mimi nimeambiwa sifai. Nikamwambia ninavyokutazama una degree? Akasema eh. Sasa nimesoma vizuri form 4 nika form 6 nimesoma degree nimesoma, lakini mimi yule mkubwa pale nilipofanya field ameniambia sifai. Nikamwambia mimi naona unafaa. Sasa kweli? Nikamwambia wewe unafaa. Eti? Nikamwambia ndio wewe unafaa. Kweli? Mimi nafaa? Hey pastor, hey, nafaa mimi? Nikamwambia wewe unafaa. Akaniambia basi nitakuja kesho. Kesho yake akaja na bahasha na mabarua yake aliyoandika na CV zake, akaniambia nimekuja uniombee kwa sababu umesema nafaa. Yule dada tukaomba, yule dada akaondoka, akaenda akapata kazi kwenye shirika kubwa hapa nchini. Na hata sasa anaendelea na kazi, anafanya kazi, na walimwambia hafai. Lijitu fulani labda lilitaka kulala naye, alipokataa likamwambia wewe hufai chochote. Niko hapa kukuambia Yesu akiingia kwenye mambo yako, mambo yako yanabadilika. Mchana wa leo labda yuko mtu miongoni mwetu anayesema ninaomba Yesu uingie kwenye maisha yangu, ninaomba Yesu uingie kwenye familia yangu, ninaomba Yesu uingie katika mchana wa leo. Kama ni hamu yako, inua mkono wako, inua mkono wako. Kama ni hamu yako, inua mkono wako. Rafiki yangu, Yesu anatamani kuingia. Teremsha mkono. Ikiwa hiyo ndiyo hamu yako, ruhusu miguu yako ikubebe. Simama, simama pamoja nami. Kama ni hamu yako ya kwamba Yesu aingie kwenye maisha yako, simama, maana huyu Yesu hajawahi kushindwa. Hakuna vita ambayo amewahi kushindwa. Yeye ameshinda kwa vita vyote. Hata Calvary walipomwangika siku ya Ijumaa, walipomsulubu siku ya Ijumaa, walipomchoma mkuki siku ya Ijumaa, walidhani wamemmaliza, lakini ndiyo kwanza Yesu alikuwa ameshinda. Jumapili imekuja asubuhi, amefufuka, yu hai, yeye hajawahi kushindwa. Ikiwa hiyo ndiyo tamaa yako, Yesu aingie kwako akufanyie muujiza na maajabu katika jina la Yesu. Amen. Tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya marafiki zangu hawa. Mimi pamoja nao tunakusihi uingie katika maisha yetu. Usitupite, ingia kwenye maisha yetu, utubadilishe, ututendee mema, utubariki. Ya zile agenda zetu mbili tatu, tunaomba ututendee kwa ushindi, maana sisi ni watoto wako. Lakini zaidi ya yote, dhambi ikome kwa sehemu ya maisha yetu, tupatie ushindi wa dhambi katika jina la Yesu. Amen. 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 Bwana akubariki.